Yule hatari yule mtu.
Yaani nipe nikupe, nipe nikupe, mtu kabaki na kipa hivi.
Golikipa kwanza akadondoka chini, ajui mpira unapigwa wapi. Watu wa Yanga, unajua watu wa Yanga mimi nawapenda. Kuna wakati mwingine tunaweza tukaona kama akili hawana kitu tunawaonea.
Unawapenda watu wa Yanga?
Watu wa Yanga kwa ndio rais wa TFF. Yanga ndio ilikuwa kipindi changu cha kuwafuta. Taka. Kwa sababu Joshua Mutale ndio huyu sisi tuliomchukua Zambia, ndio huyu sasa.
Eh? Huyu hizi mechi mbili hizi. Kwa nini?
Ulimi hana.
Kwa nini?
Hana ulimi Ali Kamwe.
Kwa nini?
Haongei kama zamani, simuoni kabisa.
Kufungwa na Yanga?
Haiwezekani.
Simba kufungwa na Yanga?
Haiwezekani. Kwa mwaka huu
Eh. Ila kijana anavaa tena njano na kijani.
avae
Kuzungumza na mama yake tena.
mama sawa, mtoto anakubali kwa uchochoroni.
Kwani chochoroni wa?
Yaani kila mama msanii nikubali. Na lazima Yanga weke paredi.
Waweke paredi ya nini? Kwani ligi?
Si mabingwa wa shirikisho.
Ligi.
Kwa sababu baada ya yule mchezaji zimepigwa tachi akadondoka chini akapata kizunguzungu, akapoteza fahamu. Ikabidi wamtoe nje kwanza. Anakuja kuja anawauliza niko wapi? Wakamwambia si game, angalia watu wamejaa uwanjani.
Nimekuja mapema asubuhi kuonana na mzee Masatu tumalizie kwenye kile ambacho tulikianza mimi na yeye toka Simba anashiriki kwenye viporo vyake vya NBC Premier League vinne na pointi ni 12. Mzee Masatu alisema kauli moja kwamba sisi zile mechi wangetupangia tu siku moja, akatafuta uwanja wenye tatu kacheza zote tumalize. Wala mmezimaliza na pointi 12 mmebeba.
Mimi nikuahidi, mimi nikwambie uwezo wa timu ni mkubwa, lakini kikubwa cha Gamba nimshukuru sana mwalimu wa Simba, nimshukuru sana mwalimu wa viungo wa timu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Huyu ndo amesababisha tupate pointi 12 kwa namna alivyoitengeneza timu, kwa sababu ilikuwa ni jukumu lake. Jukumu la Genius David Fadlu ni kutengeneza mbinu uwanjani, lakini kuifanya timu kuwa na stamina, kuwa na pumzi ya kutosha ni mwalimu wa viungo. Kwa hiyo ametendea haki. Sababu baada ya siku mbili ya tatu mechi, sababu watoto ukaloweka kwenye barafu, watoe kwenye barafu, wafanyishe mazoezi ya kwanza. Mpaka nafikiri tumemaliza, hatuna majeruhi wengi, hatuna majeruhi wengi au majeruhi makubwa zaidi ya kuweza kurutisha, wanaweza kurecover ndani ya siku 7 mpaka tunakwenda kwenye mechi. Kwa hiyo namshukuru sana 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 benchi la ufundi, niwashukuru wachezaji wote wa klabu ya Simba, niwashukuru wote wachezaji wa Simba kwa namna walivyoweza kujitahidi na kujua wajibu wao na majukumu yao.
Kwa hapa. Eh?
Na najua walikuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu moja wa mawazo yao hayako hapa,
Yako wapi?
yako kwenye fainali.
Fainali ya shirikisho.
Ila nishukuru Mwenyezi Mungu, kila mchezaji naona sasa ile fainali anaitaka. Kwa sababu Joshua Mutale ndo huyu sisi tuliomchukua Zambia, ndo huyu sasa.
Eh? Huyu hizi mechi mbili hizi.
Sio mechi mbili
Pamba na JKT.
zote alizocheza kuanzia 4 hizi za kipolo hizi zote kafanya kazi vizuri sana.
Eh.
Huyu ndo Mutale tulimjua sisi sasa.
Asema mimi nimegundua ligi yetu dhaifu. Yaani viporo vinne timu zilikuwa zimekaa zinawasubiria zinajiandaa na zote zimefungwa.
Unajua mtu anayezungumza na mimi nashindwa kumuelewa, naweza kujua kwamba ana matatizo ya akili ya afya.
Eh. Kwa nini?
Kwa sababu Simba yuko kwenye maandalizi makubwa kuliko ligi.
Eh.
Maandalizi ya Simba ni makubwa zaidi kuliko ligi. Yaani size ya Simba sasa hivi labda mletee Barcelona, mletee labda Real Madrid, mletee Arsenal, hao ndio wako kwenye maandalizi makubwa, unaelewa? Waletee Inter Milan, waletee PSG. Hiyo ndio type yao. Blaza, nchi 54 ndani ya bara Afrika kuna vilabu zaidi ya 800 na kitu.
Eh.
Vinakwenda kubaki vilabu viwili tu.
RS Berkane na Simba mnyama mwenyewe.
Na Simba Sports Club, maandalizi ya hii ligi timu 16 zitaweza kutosha kwenye maandalizi ya timu ya 8? Yaani wao uulize muone huruma mechi nne za hapa Dar es Salaam kwamba kwa sababu sasa yani walitegemea Simba afungwe na Pamba, Simba afungwe na
Yaani angepoteza hata moja akasuluhu moja. Eti walikuwa wamejiandaa, yani Pamba wamejiandaa kucheza na Simba muda mrefu wamefungwa. Mashujaa walijiandaa kucheza na Simba muda mrefu wamefungwa. Na JKT walijiandaa kucheza na Simba muda mrefu wamefungwa. KMC wamefungwa wakati mwenzao alikuwa kimataifa.
maandalizi yanatofautiana.
Eh.
Maandalizi yanatofautiana. Ni kwamba Simba sasa hivi anacheza mpira wa kimbinu zaidi. Yaani mpira wa Simba ni wa kimbinu zaidi.
Mbinu.
Kwamba wewe jaribu kuangalia Mutale alikuwa anacheza jana namba 7, lakini utamuona yuko wapi?
Ndio. Kama 10 hivi.
Yuko namba 10. Sha huo unamkuta na yuko kati, lakini wakati wote unakuta wengine wako pembeni, pembeni wapo, kati wapo, nyuma wapo. Kwa hiyo Simba anacheza kimbinu zaidi. Sasa wewe utabaki kufanya maandalizi ya kwenda kukabiliana na Simba, kucheza na Simba. Simba anakuja na approach nyingine kwa sababu tayari Simba ameshapata uzoefu mkubwa katika mechi za shirikisho alizocheza. Kwa hiyo hawa wote ni kuonea. Mbona mnasema tu wale wafungwa, mbona kuna wengine Kimbia mpaka leo na kwenda mahakamani, mbona usemi hilo?
Nani Yanga?
Unasingizia ambao tayari umesha nani? Mbona baba yao mwenyewe hataki kukutana na Simba?
Na ameongeza kwenye ile hatuchezi imeongezeka ngo.
Na mimi najua hawezi. Wewe kaongezeka leo unajaribu kufikiria watu wa Yanga. Unajua watu wa Yanga mimi nawapenda. Kuna wakati mwingine tunaweza tukaona kama akili hawana kitu tunawaonea.
Unawapenda watu wa Yanga?
Watu wa Yanga mimi nawapenda kwa akili yao.
Toka lini sasa?
Akili yao naipenda.
Wamefanya nini mpaka ukawapenda?
Ile akili yao. Kwa sababu akili yao iko hivi. Akili yao iko hivi. Kama mechi ya kwanza Kibu Denis alitengeneza penalty 8 peke yake. Leo kuna Elie Mpanzu. Alafu pale kuna Joshua Mutale.
Budo.
Budo kashakuja. Hasa huyo Budo akitengeneza penalty 6, huyo akatengeneza penalty 8, huyu naye 10, zikisha kama penalty 30. Hao si watapata hata penalty 5? Kwa tuweke ngo hatuendi. Sisi hatuchezi.
Hatuchezi.
Na kwa mtaua, lakini mimi ni jambo hili linanichukiza kwa sababu moja.
Lipi tena hilo na kuchukiza?
Kama kungekuwa na sheria au mimi ningekuwa ndio rais wa TFF, Yanga ndio ilikuwa kipindi changu cha kuwafuta.
Yaani ungekuwa muda sahihi kwa kuwafuta.
Ndio ilikuwa muda wangu kwa sababu moja kubwa kabisa.
Kwa kipi sasa?
Wewe umesikia jana wachezaji wa KMC wakati wanahojiwa?
Hapana, wamesemaje?
Wanasema hivi. Moja, tumefungwa na timu bora.
Wamfunga na timu bora.
Tumefungwa na timu bora.
Bora.
Ambao kuna timu zingine zinashindwa kupata hata goli la kuotea, lakini mimi nimepata goli hata moja. Nimepoteza lakini nimepata hata goli hata moja.
Hata moja.
Simba ni waoneni hivi hivi, Simba ni wagumu sana ndani ya pichi.
Hiyo nani kaizungumza mzee Masatu msogea kwa
Kwa sababu baada ya yule mchezaji zimepigwa tachi akadondoka chini akapata kizunguzungu, akapoteza fahamu. Ikabidi wamtoe nje kwanza. Anakuja kuja anawauliza niko wapi? Wakamwambia si game, angalia watu wamejaa uwanjani kuna game. Zimepigwa tachi ya viongoli kama 8 hivi. Lakini Mutale kaja vibaya.
Yaani sasa hivi
Mutale kaja. Alafu ana kitu kimoja Simba nzima. Hata Fabrice Ngoma kamzidi.
Kipi?
Ana pasi za kwenda mbele tu.
Yaani nipe nikupe zile.
Yeye pasi za nyuma hataki kabisa. Nelese nikupa kisha kupa kisha na kisha kupa kasha sogea miguu mitano mbele tayari. Kasha ingia kwenye eneo. Ukimpa anakupa anakuambia nirudishie mimi niende.
Nakupa tena.
Mtu kajipendekeza aende huku kapigwa zile zile sita zile. Achali kizunguzungu.
Hapo anaamka.
Mtakuja kufa watu kwenye maandalizi ya sayari nyingine. Mnakuwa mnalazimisha kukabana watu wa namna hiyo kwa sababu gani?
Bora wachane nao.
Na nasema Yanga inakuwa kwamba ningekuwa mimi ndo Karia ningewafuta Yanga.
Ungewafuta. Kwa nini sasa?
Moja ni kama wahujumu uchumi wa taifa hili.
Wahujumu uchumi? Kwa nini?
Kwa sababu kama unaweza usijue Simba anafanya kitu gani. Yaani hata ule uzalendo tu wa kusema kwamba Simba sasa yuko kwenye kilele chake cha kuitangaza taifa hili. Serikali inapoteza hela nyingi na maandalizi makubwa kwa sababu ya kuiandaa timu ya Simba, kwa sababu ya kutangaza taifa. Kuna kutangaza utalii hapo, kuitangaza jina la Tanzania lenyewe, kuna mambo mengi ya kitalii yako pale ya kitaifa. Leo nyinyi mnaanza kususa, mnataka kwenda mahakamani, kwenda kusimamisha ligi, si kwenda kufanyaje? Hao wanasubiri nini?
Haki yao.
Au mwenye haki kawafukuza.
Mama mwenye haki kawafukuza.
Mwenye mpira wake ni kasi.
Na mlikowatuma waje wamesema hawana imani na bodi ya ligi.
Wana pointi 70 wamezipataje?
Si mechi walizocheza hizo.
Leo wanasema namsikiliza nani huyu Ally Kamwe anasema wanazunguka kuna sehemu takwenda kukutana kwenye shirikisho CRDB inasimamiwa na nani?
TFF.
Bodi ya ligi haihusiki.
Bodi ya ligi yuko kwenye ligi kuu, TFF ndio kombe la TFF lile pale.
Wanahusika kwa kila nani?
TFF.
Si hawana imani nayo. Wanakwenda kucheza vipi tena na JKT Tanga?
Kwa ndo swali lilo hapa sasa hivi.
Wao wanasema wana imani na bodi ya ligi na TFF. Lakini wanawaza kukutana na Simba kwenye fainali ya CRDB. Je, wamekuwa na imani nayo?
Kwamba wamekuwa na imani nayo.
Kwa hiyo unasema nakutana na Simba kwenye fainali. Na kama Simba unamtaka njoo kwenye ligi ambayo ipo tarehe 15, mbona mbali unakotaka kwenda?
Wao wamesema mpaka mwajibu kwa nini mlikimbia.
Nashukuru na bodi ya ligi inasema kuna sheria za video zipo, kuna ushahidi wa kila aina, na ndio maana wamepanga mechi. Wao wasije tu kwenye mechi. Wakukuruka kama haraka kwenye sufuria, wakukuruke tu. Lakini tarehe 15 mechi ipo.
Tarehe 15 mechi.
Mechi ipo tarehe 15 mwezi wa 6 ipo.
Sema huyu ambaye ataishusha Yanga daraja naye moyo anao.
Yule kwanza kanuni na sheria zipo, tutazisha kaa wazi. Wewe usije.
Atakayetangaza kwamba Yanga imeshushwa daraja.
Asije ndio tutajua sasa, asije. Yale ya mwaka 2021 Yanga wanamkatalia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani wamemdharau kabisa. Wamekataa kuja kuleta kucheza mechi saa 1. Wameondoka. Wakafanyiwa hisani, busara ikapatikana. Wana timu 8 za kudhamini kwenye ligi, busara na hekima. Wamekaa na mchezaji hajasajiliwa, wamesajili nje ya busara, yani wana makosa zaidi ya 40 ukihesabu Yanga wanayo. Lakini hili peke yake hili
Sasa mzee Masatu aliyekuthibitishia kwamba Yanga wana makosa zaidi ya 40 ni nani?
si tunayaona kila kuna makosa Yanga hayajulikani.
Wewe umeyaona hao makosa yenyewe?
Ngoja makosa Yanga wewe huyajui. Wewe unashindwa kujua makosa Yanga livyo.
Yepi? Yepi?
Makosa Yanga hata leo mtoto anazaliwa leo anaanza kutambaa ukimwambia na anayaona. Yanga kuna makosa yamejificha. Na ndio maana watu wanahangaika na kukuruka kila mtu. Hana jambo lolote la si lolote. Labda Kalia anavyosema hao wamenufaika kuliko mimi. Wamekataa.
Hawajakataa. Atoe ushahidi afu ndo wakatae.
Ndio wasema ushahidi unatokaje? Nikikwambia bwana unajua unakula watu waloka kaa kimya, mimi siwezi kuendelea. Najua umeshakubali. Lakini ukikataa ndio nitakutolea ushahidi, ulimchinja fulani, ulimula fulani.
Ushakubali. Ila sasa yale kama ila yale magoli yanayofunga golikipa wenu. Hiyo ukipiga mbali tu hii.
No, sikiliza. Magoli yale yanakuwa ya kiufundi sana. Kosa lilikuwa kwenye makini ya beki. Kwa sababu Simba baada ya Chamaloni atakiwa muangalie yule mwenye mpira alikuwa na mtu. Atakiwa huyu mtu anakwenda kupokea mpira na nani? Lile kosa kiliacha lazima likuague, likuadhibu. Ateba kafunga goli la namna hiyo. Jana ndani ya Hispania limefunga goli la namna hiyo hiyo na Barcelona. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani engo hilo unapokaa golikipa anaangalia posti ya kwanza, posti ya pili anaiacha, anajua kwamba huyu hawezi kupiga, anaweza akapiga hapa. Lakini kama bahati nzuri mtu akiwa na akili kwamba mimi naipeleka 90 kule, lazima liwe goli. Ile goli ilikuwa nzuri kweli, KMC wamepata, ni goli safi kabisa, haina shida. Kabisa. Sema mkutana timu kubwa ambayo inaona vitu vya kawaida.
Lakini ila
Sasa sisi ni pointi 3 na maandalizi yaliyoko makubwa. Kwa hiyo kuanzia leo vijana wako kwenye barafu, wanafanya mikakati na mazoezi ya kutosha. Unajua mimi natamani ligi ishe tarehe 25.
yani tarehe 25 ligi hiyo imeisha. Kwa nini?
Na Yanga wanakataa kwa mambo mawili. Kwa sababu kama tumechukua kikombe cha shirikisho tarehe 15, si lazima tuendelee taifa. Na lazima Yanga waweke paredi.
Waweke paredi ya nini? Kwani ligi?
Si mabingwa wa shirikisho. Shirikisho na ligi, ngoja, shirikisho na ligi kubwa ipi?
Njoo sasa usimame hapa kwanza utueleweshe. Shirikisho.
Kwa nini usiweke paredi?
Sasa hiyo haiko kwenye sheria za ndani.
Itakuwa lazima, itakuwa tutatengeneza
Kwamba tarehe 15 mnaenda nacho.
tarehe 25 tukipata ubingwa wa shirikisho tutatengeneza kanuni. Timu zote zipige paredi za kukutana na Simba. Zote. Tutakuwa tuwaonyeshe kikombe.
Kama mtakuwa muonyeshe.
Kama hawataki paredi tutakuwa tuwaonyeshe si mali yetu. Tutakuwa tukiacha Msimbazi tunakwenda sisi wenyewe.
Kwa hiyo hata ile ofa mlotaka kuwapa hamwapi tena.
Atoka tu wapi wakubali kwamba sisi katika Afrika ndio wenyewe.
Kwa kumbe mkichukua shirikisho wanawapigieni makofi.
Hata ligi Simba tuko hatari wa kuacha. Tutakuwa na pointi 69, tunaweza kucheza kila bingwa na pia tunakwenda kucheza shirikisho kutetea kombe lako. Wewe uingii tena kila bingwa. Simba kisha achukua ingii kila bingwa tena.
Haingii kwa nini?
Zamalek aliingia. Sasa alipata nafasi ameambia kitetee kikombe chako.
Haja bingwa.
Mwaka jana sasa alikuwa mshindi wa pili.
Ndio.
Angekuja kwenye kila bingwa kwenda, abidi amwache Pyramid.
Kwa hiyo mnarudi tena shirikisho. Wa!
Kwa sababu kama nina mtoto ninaye natembea naye fanyeje? Si anizoee.
Akuzoe.
Anijue.
Hii Simba mwaka huu ndo maana kitambi kimeanza kutoka.
Anizoee anijue. Kwa hiyo safari tutasafiri mno. Kwa tuchukue ubingwa na imani Jumatatu, mechi Jumapili tarehe 25. Jumatatu najua kutakuwa kuna kazi. Itakuwa ni siku ya kupiga maneno. Kuna kikombe iko nchini hapa Tanzania. Hivi nyinyi mnaliona kama jambo hili kama dogo? Unajua mazoea kitu kibaya sana rafiki yangu.
Mazoea kitu kibaya kweli, hata mimi naona ndio.
Mazoea kitu kibaya. Lakini mazoea yatakuja kutugharimu.
Kwa nini?
Hayafai. Tuisupport Simba, Watanzania wote. Wenye akili timamu ndio watajua sisi tunafanya kitu gani.
Lakini Yanga wamesema kamfungeni kwanza huyo Singida Black Star, wanakusubiri ni finali
Ya nini?
ya FA.
Watuambie kwanza wana imani na bodi ya ligi na TFF. Wao wanapanga za mbele, mbona za hii wataki kuna nini?
Kwamba wapange zaidi.
Hii ya kwenye ligi mbona hawaitaki?
Hivi kwa mfano ndo yani Yanga ameleta timu akakutwangeni.
Ni jambo la mpira. Ni jambo la mpira, halina shida.
Kwa nini mnataka waje, tutataka kama watawafunga.
Na hili jambo haliwezekani.
Kufungwa na Yanga.
Haiwezekani.
Simba kufungwa na Yanga.
Haiwezekani. Kwa mwaka huu. Hata mechi iliyopita tumejifunga wenyewe. Kwani Yanga kuna mchezaji wa Yanga anasema Simba nimefunga goli mimi. Goli la kijiji mchezaji wa Simba.
Yaani bwana hata Yanga wangepata goli likaandika mchezaji wao.
Sasa hawana sababu, wao wameshaona kila sehemu ni pagumu.
Mnajitetea.
Kila sehemu pagumu ndio maana wanakimbia. Blaza, una Joshua Mutale, una Elie Mpanzu, una Kibu D, una Jean Shahua, una Mtale, una Mukwala, una Ateba. Hiyo timu iwe na roho ngumu sana.
Ina roho ngumu eh?
Iwe na roho ngumu sana kuja kukabiliana na watu. Iwe na roho ngumu.
Kumbe.
Yaani uwe na roho ngumu. Lakini hatari.
Mimi nataka uwasalimie ndugu zako, mimi nifunge.
Mimi nashukuru kaka yangu, rafiki yangu Magoma anazidi kuwaelimisha wana Yanga.
Yaani kwamba mzee Magoma ni ndugu yako siku hizi.
Wakubaliane. Hiyo ndio mwenye timu. Wamfuate Magomeni, yuko mbali. Yanga wameshafika mwisho, wanahitaji busara itumike ya mzee Magoma waweze kunusurika.
Na za ndani nasikia wameshamuomba msamaha mama yake Fei, mama yake Fei kashakunjua, amesema kaongeeni na mchezaji.
Sasa Fei anataka kukaa uchochoroni.
Ndio wametoka kuzungumza na mama yake tena.
Mama sawa, mtoto anakubali kukaa uchochoroni.
Kwani uchochoroni wa?
Yaani kila mama msanii nikubali ndio mwanangu nimeleta uchochoroni.
Anaenda mcheza Yanga Afrika. Enda Yanga.
Injinia kaondoka. Injinia kaondoka.
Mtaulizana baadaye sasa.
Ya kufanyaje?
Hayo mtaulizana baadaye kwamba Fei umeenda, injinia kaondoka, ila kijana anavaa tena njano na kijani.
Avae kwa sababu mimi sina tatizo hilo.
Mlikuwa mnamtaka nyinyi?
Ati hiyo ni si mchezaji mzawa. Hakuna timu yoyote ambayo sihitaji mchezaji mzuri, lakini sina tatizo hilo la sana la kulia. Yeye ni Shua huwa nambari 10 bora kabisa kwenye ligi yetu ya NBC na kwenye ligi ya shirikisho pia ya barani Afrika. Sio ligi ya Tanzania tu NBC, mpaka shirikisho ndio mchezaji bora zaidi nambari 10 mpaka sasa hivi.
Sawa. Ongea na wana Yanga sasa.
Hii hali endelee waliokuwa nayo,
Hali gani sasa?
watafute wanasemaje mwisho wameongeza nini?
Hatuchezi. No.
Hatuchezi ng'oo, watafute nyingine baada ya ng'oo ni nini? Waweke. Mimi nataka wakae kwenye umo wala sitoke, wakae na hiyo. Nataka nione mpaka tarehe 15 mwezi wa 6, je, hiyo ng'oo bado ipo?
Haya bwana, mimi nimemaliza na mzee Masatu, anasema mpaka tarehe 16 aone kama hiyo ngo ipo. Tarehe 15.
Ila wachezaji wajaribu kuwaheshimu wachezaji wa Simba, watakufa uwanjani kweli. Kwa hiyo sio kizunguzungu, mmoja alianguka kifafa washabiki, lakini safari mtu kaanguka kizunguzungu, wajaribu kuwa na makini.
Na yule ni mchezaji.
Na yule ni mchezaji kapigiwa sambusa za pasi kama 16, ulimi umemtoka dondoka chini, watu wanapeleka nje. Hapo anafika nje anauliza, jamani hapa niko wapi? Aambia angalia, inua macho. Sio mchezo blaza. Hata tunazungumza kwa sababu wachezaji wa Simba tunaishi nao Tanzania hapa, tumewazoea, lakini habari nyingine.
Mmewazoea ila ni hatari. Haya bwana, mzee Masatu shemeji yangu kamaliza hivyo, mimi ninaongeza kipi kama yeye kashasema kwamba mchezaji kazimia kapigiwa sambusa, ila zile nipe nikupe za Joshua Mutale na Mukwala.
Yule hatari yule mtu.
Yaani nipe nikupe, nipe nikupe, mtu kabaki na kipa hivi.
Golikipa kwanza akadondoka chini ajui mpira unapigwa wapi. Golikipa kadondoka chini ajui, hatari blaza.
Mbona usikute golikipa mlimnongoneza? Mbona kama alikuwa anaziacha?
Nani? Unakwendaje kwa sambusa hizo? Ukienda kulia unakuta ngoma iko kushoto, ukienda kushoto iko kulia, iko kati. Mwisho kunadondoka chini.
Sasa wale KMC sisi tuna mashaka nao.
Wapi?
Wale KMC
Wewe mleta ambaye una mashaka naye.
Yanga anakuja huyo.
Anakimbia kama mtoto. Yaani Yanga ukitaka Yanga kupiga kuue, waambie habari ya Simba, watakuua. Ile ng'oo wataongeza nyingine tena.
Wanaongeza nyingine tena hatari.
Wataongeza nyingine tena. Hawataki kusikia kabisa hiyo habari.
Hawataki.
Hawataki.
Imesimama hivyo.
Wao wakae hivyo hivyo. Alafu Ally Kamwe ana ugonjwa gani siku hizi hai?
Kwa nini?
Ulimi hana.
Kwa nini?
Hana ulimi Ally Kamwe.
Kwa nini?
Haongei kama zamani, simuoni kabisa rafiki mdogo wangu yule.
Alikuwa ameenda likizo. Kasharudi, karudi juzi hiyo. Simuona kaunguruma?
Ndio maana nasema hawawezi kuwa shujaa kama Ahmed Ally. Ahmed Ally ni shujaa. Ahmed Ally katabika na timu miaka 3. Anairejesha mwenyewe kwenye performance mwenyewe na mashabiki wote anatuweka. Leo wewe siku tatu tu unapotea kabisa. Na kelele mpaka za kususa mpaka za kuweta na ng'oo na nini?
Basi ongea na Ally Kamwe, mpe salamu Ally Kamwe.
Chagamba. Ally Kamwe, mimi nakuomba rejea kwenye ushujaa wako, mwige Ahmed Ally. Ahmed Ally timu miaka 3 anateseka na ile timu mpaka ameifikisha performance inayotakiwa, lakini wewe miezi miwili tu umeshapotea hata kuonekana uonekane. Nenda kwa Magoma.
Utamsikia kesho kutwa akishampiga sana Mungu.
Anacheza na Mungu.
Kwenye ligi.
Namungo ule kama akipona ligi.
Kwenye ligi. Kwani bodi ya ligi tayari wameshakuwa na imani nayo wanacheza? Wamesema wacheze ligi wana imani na bodi ya ligi. Sasa imani imerudi.
Mimi sijajua ila wanacheza na Namungo.
Wakaenda kucheza na Namungo tarehe 15 tunao. Hiyo mitego tu hiyo.
Hiyo mitego.
Mitego.
Haya bwana, kumbe mnaita mitego. Ni mitego kumbe.
Mitego hiyo.
Tunamaliza na Mzee Masatu bwana. Kinachokufurahisha kutoka kwa Mzee Masatu ni kipi? Kusema kwamba hali ya Yanga izidi kuongezeka kidogo au anavyoacharua Yanga ama vile ambavyo ananiongopeaga kuhusiana na Simba. Unachokipenda wewe ni kipi? Mimi nataka nijue hapo chini kwenye comment. Ndugu yako kutoka Saudi anakusalimia, Dubai unasalimiwa.
Mimi nashukuru sana, jana nimezungumza sana na South Africa. South Africa inasema kama tunataka kwenda Morocco tuende. Dubai inasema kama tunataka kwenda Morocco tuseme. Lakini sisi tutabaki Dar es Salaam.
Hapa.
Hapa ndio tunawasubiri wao waje, tutawapokea.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.